Fundisha. Atakuja pia baadaye dada Agnes Solomi na pia atakuja Gordon Runyagira na mke wake pia mida ya mchana. Wao ni wachumi, watakuja tuambie juu ya mambo ya ujasiriamali na nini, namna ya kudaka fursa. Kwa hiyo basi hawa wote ni timu moja na mimi huwa tunafanya kipindi cha Familia Bora Nyumba Aminifu, Radio Maria. Basi na sasa tutapata mengi zaidi. Ngoja waje ndugu wengine, basi wao watafanya saa moja saa moja. Alafu basi tutapata nafasi ya kuwauliza wao maswali mbalimbali tutakaokuwa nayo. Kama nilivyosema, hao wote wanapokuja hapa watakuwa wamekamilika. Ukitaka muulize juu ya mambo ya fursa za kiuchumi, wale wapambanaji, mafanikio katika masomo na kazi, mahusiano, maisha ya kiroho, yote mtaweza kuyapata. Basi ndugu zangu katika Kristo, wako wanafamilia wengine kutoka parokia ya Makoka. Nitaacha wao pia watajitambulisha. Nao ni wakufunzi wazuri, wana uzoefu mkubwa wa kutoa semina sehemu mbalimbali, na basi wamefika tena kwetu. Hii ni moja kati ya timu ambayo pia tunatumika sana kwa ajili ya malezi katika vipindi vya redio, Radio Tumaini na Radio Maria. Kwa hiyo wao watatusaidia pia katika upande wa kiroho na maisha kama vijana. Alafu na ndugu yetu hapa naye pia atajitambulisha, yeye ni mchumi. Kwa sasa wale ambao wanasema kuna dili nalisikilizia, sasa yeye atakuelekeza vizuri hilo unalosikilizia ili litiki. Maana si ndio tumezoea hivyo. Bwana, ile pesa vipi? Kuna dili nasikilizia, lakini hauna dili lolote. Sasa yeye atakusaidia pia kuweka mipango yako vizuri. Kwa basi baada ya ndugu zetu hapa wakimaliza wanafamilia hawa, basi atakuja. Bahati mbaya pia mke wake amebanwa na majukumu, ndio maana hajaji. Kwa msije mkasema yule amekuja na mke wake hapa na mke wake huyu yuko single. Kwa jamani, basi karibuni. Hawa ni vijana wetu, vijana wa parokia. Wameanza na ndugu Pasco na Melania, wako tayari pia kuwasikilizeni, watawapeni ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo watafanya ya kwao, wakimaliza tu kaka yetu ataingia naye pia, baba yetu atafanya kipindi chake, alafu kwa pamoja sasa tutarudi. Kama ulikuwa na maswali yale ya kutoka kwa Pasco na Melania utawauliza. Kama utakuwa umepata maswali kutoka hapa na mengine kutoka pale, yote wataweza kuwajibu. Kwa hiyo naomba sana ushirikiano wenu. Karibu. Utaweza kujitambulisha na jina kwa uhuru wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Naitwa Vitalis Mboya, ni mume wa mke mmoja na watoto watatu, Brighton, Brightness na Brian. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Agnes Olomi, ni mama wa watoto watatu na mume mmoja, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili yao na kwa ajili yenu pia. Tujipigie makofi. Naomba kabla hatujaanza nifahamu kama kule nyuma kabisa wanasikia. Kama itampendeza Roho Mtakatifu na ninyi, tunaomba msogee mbele kidogo.
Kristo. Naitwa Gordon Rwenyagira na mimi ni baba wa mke mmoja na watoto watatu. Natokea parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Asanteni sana.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na fursa hii ya kipekee kabisa ambayo Mungu ametukirimia sisi na ninyi kukutana katika hii ni hema au ni dari? Katika paa hili basi. Ni ukumbi. Wangapi watafunga harusi kwenye ukumbi huu? Tumsifu Yesu Kristo. Tunataka tuzungumze kidogo juu ya thamani yetu kama vijana ndani ya kanisa. Thamani ya vijana ndani ya kanisa. Thamani ya vijana ndani ya kanisa. Umesha kuandika? Bado? Andika tu, unaweza ukabadilisha hata topic ukasema thamani yangu kama kijana ndani ya kanisa. Andika kwa maneno yatakayokufurahisha. Mume wangu anasema hiyo ndo nzuri. Andika tu thamani yangu kama kijana ndani ya kanisa. Ndugu zangu, tunapozungumza juu ya thamani yako kama kijana ndani ya kanisa, kwanza ni vizuri kujua, je, kanisa linakutambua wewe kama mwanakanisa na linakuthamini? Nilidhani nimekuja na Mtaguso wa Pili wa Vatikano, kumbe nimesahau. Katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano namba 961-62 anazungumza kwa habari ya vijana. Anasema nao wana nafasi yao. Anasema ni mashahidi walio hai wa Kristo kwa wenzao. Sasa unaposhindwa kuishi kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako, unaondoa au unaondoka kwenye ule mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwamba amefanya mwanadamu kwa sura na mfano wake, sawasawa na kitabu cha Mwanzo 1:26, ni ili akatawale. Anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Napenda maneno yale, akatawale. Hivyo kama vijana tunapaswa kwanza kujua kwamba aliyetuthamini wa kwanza ni Mungu. Lakini pia kama tulivyoona katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano, kanisa na lenyewe limetutambua, limetuita, limetuthaminisha mbele ya wabatizwa wengi kama vijana. Sasa changamoto yangu na ninyi ni pale ambapo ninashindwa kuishi kile ambacho Mungu amekusudia. Kila aliyekuja chini ya jua amekuja kwa kusudi la Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 36. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 36. Hivi mmekuja na Biblia? Mmezisahau? Nikiwahesabu hata 10 hamfiki. Waliokuja na Biblia tafadhali. Dominika ijayo ndio siku tunaazimisha siku ya ni Dominika ijayo eh?
Ya habari njema. Ni vizuri kama kijana kuwa na Biblia. Ukisoma katika mstari huo nilioutaja, Matendo ya Mitume 13:36, neno la Mungu linasema Daudi akiisha kutumikia kusudi la Mungu akalala. Ukienda katika Biblia nyingine anasema akiisha kutumikia shauri la Mungu. Kwamba upo hapa lipo kusudi la nani? Kwamba umezaliwa kwenye hiyo familia usioipenda lipo kusudi la nani? Kwamba unasoma kwenye shule unayosoma lipo kusudi la nani? Kwamba una marafiki ulionao lipo kusudi la nani? Kwamba uko Kipunguni na sio Oysterbay lipo kusudi la nani? Kwamba hujaolewa lipo kusudi la nani? Na kwamba hautaolewa lipo kusudi la nani? Sasa unasema shindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe mwanadamu amekuja kwa kusudi maalum. Na huyu mwanadamu asipotambua thamani yake hawezi kuishi kusudi aliloitiwa. Sasa labda tuangalie huyu mwanadamu alivyoumbwa. Nipate vijana wawili wanaojitambua. Hamna hata mmoja. Yoyote tu, hata kama uko nyuma wewe njoo. Aongezeke mmoja. Gentleman lazima ujitambue, si ndio? Na biashara ni matangazo. Na ameniambia nitangaze kwamba yuko dada, naona tangaza nia. Washikaji wote wako Biashara ni matangazo.
Single.
Naomba watatu wanayependa kufanya biashara. Kaka atafundisha juu ya biashara. Karibu sana. Simama, mbona umenyosha mwenyewe? Hawa ni watu ambao wameamua kusema kwamba tunajitambua sisi ni vijana, lakini tunajitambua sisi ni wazuri. Sasa haijalishi wewe unapimaje uzuri.
Amina.
Sasa hawa nataka uone jinsi wewe ulivyo wa thamani. Usipotambua thamani yako huwezi kujiheshimu, na itapelekea kwa kushindwa kujiheshimu uruhusu na wengine wafanye nini?
Kuheshimu.
Wasikuheshimu. Labda ulikuwa haujiheshimu au hauwaheshimu wengine kwa sababu ulikuwa hujui thamani yao na uwepo wao duniani. Huyu dada na huyu brother man hapa tuwaite Mr. and Mrs. Kangumu. Hili ni jina tu la somo. Sasa ili wamzae huyu Maria, unaitwa nani dada samani? Esther. Ili azaliwe Esther, hawa nasema Mr. and Mrs. Kangumu ili ndoa isidumu, sawa? Maana mnaweza mkawafungia ndoa hapa hapa. Hawa Mr. and Mrs. Kangumu ili wampate Esther kuna process. Mwambie jirani yako process. Process hiyo inatoa vinasaba 23 kutoka kwa huyu bwana, ambapo kitaalamu au Kichaga tunaita chromosomes. Sema chromosomes. Vio vichembechembe, viunga, vipunjepunje, kwa namna yoyote unavyoweza kuviita, basi viite wewe kwa kabila lako na kwa ufahamu wako, lakini vichembechembe vidogo sana ambavyo vinatupa vinasaba vya mwanadamu. Sasa ili huyu azaliwe, tunapata 23 kutoka kwa huyu, tunapata 20, shikaneni. Tunapata 23 kutoka kwa huyu, moja kwa moja vinatupatia zygote ambaye ni huyu hapa, kile mkono hapa. Sasa inakuwaje? Mungu akasema katika kitabu cha Mwanzo ulivyoandika Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa sura na mfano. Sasa huyo mtu anafanyika kupitia Mr. and Mrs. nani? Ambapo Mungu anaweka uhai katika vinasaba hivi. Lakini maandiko yanasema na tufanye mtu kwa sura na mfano. Ukiona tabia zako na mwenendo wako haufanani na Mungu, nini kimetokea? Kilichotokea ni kwamba umeondoka Kwenye asili yako umekuwa kitu kingine. Labda hamnielewi. Kwa mfano, ngoja nitumie mifano, labda itakuwa rahisi zaidi. Kwa mfano, wewe ni baba, gentleman simama. Yaani wote hapa tutashiriki kipindi hata kama umekaa nyuma. Tuseme huyu brother hapa ana mke wake. Na mke wake ni yule dada pale mwenye nyekundu. Yaani unasimama kama kijana, simama kama mzee unanipa mashaka. Yule ni mke wake. Kwa bahati nzuri, sio kweli jamani, mbona kwa bahati nzuri huyu jamaa anapata taarifa mkewe atajifungua. Na usikae kama una mimba. Sasa wanaenda hospitali. Wanaenda hospitali, haijalishi ni Muhimbili, haijalishi ni Mwananyamala, lakini baada ya muda mtoto atazaliwa. Sasa huyu mshikaji anaambiwa na wale manesi, maana kuna manesi wengine wana kiherehere, wanaambiwa mtoto atazaliwa, wewe nenda tukalete chakula baba, unafikiri wanajua. Kwa hiyo huyu baba anarudi nyumbani kwenda kuleta nini? Uji, ugali, inategemea kabila lako. Baada ya muda huyu bwana anarejea. Na kweli mke wake kwa neema na uwezo wa Mungu amejifungua. Sasa weka hata mikono hivi basi. Yes. Sasa katika kujifungua kwake, katika kujifungua kwake, amejifungua mtoto wa Kichina. Haikubaliki. Sasa katika mtoto huyu wa Kichina, huyu baba anapoangalia, huyu anajitahidi kufunika funika, lakini huyu anagundua huyu mtoto ni wa Kichina. Sema si lazima ikudondoke brother, kweli sio kweli? Kirahisi hivyo na kutabasamu. Ina maana kuna mtafaruku utatokea, si ndio? Kwa nini mtoto aliyezaliwa hana hivi vinasaba tulivyovizungumza mwanzoni? Ana vinasaba vya Kichina. Na huyu bwana katika mazingira yake, sijui anakaa wapi, jirani jirani pale Wachina wanaendelea na ujenzi wa nini? Wa barabara. Kwa dakika chache huyu lazima avurugwe. Sasa Mungu anasema na tumfanye mtu. Unaona ni kama inachekesha, lakini akikukuta utalia. Sasa Mungu anasema katika kitabu cha Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa sura na mfano. Huyu mtu anapoishi tabia ambazo zinaenda tofauti na Mungu, zinaenda tofauti na maelekezo ya Mungu, huyu mtu kama ni wewe ambaye unasikia, hauna tofauti na mtoto wa mwambie jirani yako, huyu mtoto wa Kichina. Sasa huyu umeona, umemuona, unacheka basi kidogo hapo tunaendelea. Huyu unamuona huyu mtoto amezaliwa kutokana na asili ya watu hawa wawili, wanaweza kuwa Msukuma na Msambaa, sitaki kufahamu, lakini huyu ameshazaliwa. Anapozaliwa huyu anapata upekee wa pekee kwa jinsi ambavyo hujawahi kuona. Ili huyu mtoto hivi vinasaba hivi viweze kwenda kwenye mji wa uzazi kutoka kwa huyu mheshimiwa bwana huyu Mr. Ngumu, inatakiwa viwe na spidi ambayo vitawezesha kuingia kwenye tumbo hili. Sasa wanasema wataalam ni milioni zaidi ya 400 zinatoka kwa wakati mmoja wakati wa tendo la ndoa. Mna miaka mingapi kwanza kabla sijaendelea? Inatosha? Inatosha mimi kuendelea? Sawa. Sasa zinapotoka ule mkukua zile mbegu unasafiri moja kwa moja kwenda kwenye mji wa tumbo la uzazi, na kwa bahati ya ajabu na ya pekee, katika ile spidi na ile mbio ya usiku ule, mchana ule na asubuhi ile, wewe peke yako ndio uliingia. Mwambie jirani yako, I'm the winner. Mwambie tena, usinichukulie poa. Ile mbegu nyingine.
Kuwekaweka madole gumba nini sijui kwenye vyeti au nini, na kama hujafanya utafika mahali utafikia umri mkubwa, utaambiwa piga kura, utajua kuandika, lakini mwisho wa siku atakwambia leta. Unajua ni kwa nini? Hizo line segment, angalia kwenye kidole chako sasa, usiniangalie mimi. Angalia vichirizi, sijui muite contour, line segment, vibarabara, vifereji, angalia kwenye kidole gumba, utaona kuna mahali vimeenda vimeishia pale, vinaweka kama ndio vimeweka nukta. Hivyo viko 7 tu. Na katika uumbaji wa kimungu siku ya 7 Mungu alifanya nini? Alipumzika. Kwa hiyo yani wewe ni ukamilifu katika Mungu. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Lakini sasa kwa nini unaweka fingerprint? Unaweka fingerprint kudhibitisha kwamba wewe ni wewe, hakuna mtu mwingine. Ndio maana ukienda mahali pametokea mauaji, ujitahidi usishike kwenye maeneo yaliyoko pale. Wakija wale watu wanaopiga picha wanapiga zile michirizi hizo za kwako hizo. Ndio maana Mungu anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono, wewe u wangu, si kwa makundi. Mungu ametuumba kwa pekee namna hiyo, hatufanani. Hivi hii unene wa vichirizi na umbali wa vichirizi na muundo wa mchirizi haufanani na mwanadamu yoyote duniani, yoyote. Kwa hiyo wale wataalamu ambao wanajiita wataalamu wa forensic psychology, saikolojia ya kiutafiti, wakifika mahali kama umegusa tu hivi tap, wanajua kabisa huyu ni Masumbuko amefanya nini? Ameshika hapa, na wanakupata. Hiyo tu kama haitoshi, maandiko yanasema hata nywele za vichwa vyenu zimefanya nini? Halo? Hata kama mngezaliwa wanaita mapacha, mkaitwa nini, identicals, yani wale mapacha wa kufanana kabisa, hautakaa ufanane kikamilifu na wako hapa? Ndio. Wasimame basi. Simameni tu kwa utukufu wa Mungu, tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mwingine? Hawa hawafanani na hawatakaa wafanane milele. Tena hao sio identical. Identical ukiwaangalia, yani hauwezi kuwatofautisha kwa macho ya kibinadamu, lakini ukija kwenye fingerprint, ukija kuchanganya vitu vyote, hawafanani. Kwa hiyo wewe ni wa pekee. Mwambie jirani yako, mimi ni wa pekee. Kuanzia uumbaji wangu, kuanzia thamani yangu na jinsi nilivyo. Sasa mimi kinachonishangaza kwa vijana, anakuja anakutana na mtu anamwambia miguu yako membamba kama spoku na viwawa na. Yaani jinsi ulivyo ndivyo Mungu alivyosema, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Na alipokuangalia akaona ni chema na kizuri. Itoshe tu kuamini kwamba wewe ni mtu wa thamani kubwa. Asikudharau. Mume wangu unaweza ukanisomea pale, anasema asikudharau ujana wako. Tumsifu Yesu Kristo. Ninachotaka utambue na uondoke hapa ukiwa unajua kwamba wewe ni wa thamani mno mbele za Mungu, lakini zaidi sana maandiko yanasema tumeumbwa hivyo kwamba tupunde tu kidogo kuliko Mungu. Hivyo sisi tunasaidiana na Mungu katika kutakatifuza malimwengu. Imewekwa wazi katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano namba 936. Ndugu zangu, tunapozungumza juu ya thamani yetu kama vijana, ni lazima tuangalie maisha kama zawadi. Hakuna mtu yeyote aliyemwandikia baba yake au mama yake au hata Mungu barua azaliwe alikozaliwa. Yupo. Nilikutana na kijana mmoja ameyapenda maisha ya Marekani, hivyo kwamba anajiposti anasema, heri ningezaliwa mbwa. Si wenyewe mnaongeaga. Anasema heri ningezaliwa mbwa wa Marekani. Paulo alikuwa hatambui, lakini kuanzia leo unatakiwa ujue wewe ni zaidi ya huyo mbwa unayefikiria. Wewe ni kitu chenye thamani kubwa. Wewe unategemewa na kanisa, unategemewa na familia, unategemewa kila mahali unakopita. Anasema lipo kusudi, kama tulivyoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13:36.
Ya kusudi kwa kuyapokea maisha haya kama zawadi. Mnaendelea kusimama au mnaenda kukaa? Kukaa. Haya. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha ulio nayo kaka yangu mpendwa, binti yangu mpendwa, mwanangu mpendwa, shemegi yangu mpendwa na wifi yangu mpendwa, ni zawadi kutoka kwa nani? Si mali, maisha yetu si mali yetu wenyewe. Maisha yetu mara nyingi ni kwa ajili ya wengine. Lakini sio hivyo tu, ni zawadi ambayo Mungu ameifunga kiasi kwamba ameileta duniani watu wapate kuionja na kuifungua. Yupo kijana mmoja kule Arusha. Hii ni hadithi ya kweli. Yeye alikuwa ni houseboy. Ni houseboy kwa mzungu. Sasa akafanya kazi kwa bidii na akafanya kazi vizuri sana. Kilichomtokea huyu kijana kilikuwa ni kitu kama cha baraka, lakini kutokana na alivyoishi ilikuwa ni majuto makubwa. Sasa katika kuishi na huyu mzungu, ikaonekana kwamba mkataba wa yule mzungu kukaa Tanzania umeisha, na kitakachofanyika ni huyu mzungu sasa kuitwa na wakuu wake wa kazi arudi Ulaya. Lakini huyu mzungu kwa wakati wake alikuwa anamiliki gari moja nzuri sana. Hivi gari nzuri sana sasa hivi ni nini? Mimi najua tu Stout. Toyota Stout. Tumsifu Yesu Kristo. Hamna hata ndoto yenye watu. Gari nzuri kabisa sasa hivi inaitwaje? Noah. ISP. V8. Subaru. Basi chukua mfano kwamba tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Chukulia mfano kwamba sasa hilo gari la picha yako, sababu hata mimi Toyota Stout ni ya muhimu sana kwangu, ni gari safi sana. Chukulia mfano alipata gari la thamani sana yule mzungu alilitumia katika ministry yake hapa Tanzania. Na alipokuwa ameenda akaambiwa kuanzia sasa mkataba umeisha, kwa hiyo inabidi ukafungashe virago vyako urudi nchini. Akiwa amemwacha houseboy anaendelea na mazingira na utunzaji wa lile gari. Sasa mzungu alipokuwa Ulaya, ule muda wake wa kuja ulichelewa. Na alimwambia nenda tu mara moja na kurudi. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo kilichofanyika, yule kijana akawa na marafiki. Marafiki wakamwambia, huyo mzungu habari yake ndio imefanya nini? Imeisha hiyo. Sasa hebu tuwe site mirror tufanye nini? Wakawa wanatoa kimoja kimoja. Wakatoa, wakatoa, wakatoa. Wakafika mahali sasa gari imekaa ilivyokaa. Wale washikaji wa Arusha wakamwambia, chali yangu tutoe nayo matairi. Kwa hiyo wakapata mbinu, wakachukua majabali, wakaweka manne, wakachomoa zile tairi, huku wanaendelea kulifunika vizuri. Wakaenda wakauza na zile matairi. Kwa hiyo gari ikabaki walau ina engine. Lakini wale washikaji wakajiongeza, mwambie jirani yako wakajiongeza. Wakamwambia huyu mzungu arudi tena, chali yangu, yani tukiuza hiyo injini ndo mpango mzima. Wakachukua ile injini wakafanya nini? Wakafunika vizuri na kitambaa kizuri. Ghafla mzungu akarejea. Asubuhi yuko anaendelea na kazi, lakini gari imefunikwa. Mzungu akasema nina muda mfupi sana. Kwa jinsi ulivyoishi na mimi, ninatamani nitafute sehemu ya kitu kizuri katika maisha yangu niweze kukupatia. Mzungu katika kupinduka pinduka akagundua kwamba gari ile aliipenda sana, akamwambia ile gari pale kuanzia leo ni ya kwako. Hiyo gari scraper. Body gari. Tumsifu Yesu Kristo. It's like kama unamlaumu mshikaji, si ndio eh? Ni kama unamwangalia mshikaji umuelewi, si ndio? Ni kama unamzumu mshikaji unamuona, si ndio? Lakini maisha yetu kwa Mungu ndivyo yalivyo kama ya mshikaji. Mungu anapokuleta Katika kusudi ambalo tumelitaja, anataka uliishi na ulitumikie. Sasa ukiishi katika kinyume na jinsi ambavyo Mungu amekusudia, ni sawa na kuondoa side mirror, ni sawa na kuondoa tairi, na hatimaye unaona kama noma na iwe noma, unajiondoa na injini kabisa. Ukishafikia mahali sasa, hapo mtu bodi. Tumsifu Yesu Kristo. Unakuta mtu ametumia vipandikizi, ametumia uzazi wa mpango, amechoropoa mimba za kutosha, ameshindwa kutunza thamani ya zawadi aliyopewa na Mungu. Mwisho wa siku tunapata sasa kadi za harusi, anachangiwa, tunaenda tunasema anameremeta, anaingia kwenye ndoa hola. Mungu amesema mwanangu, nakupa sasa ndoa. Unapewa ndoa, ushachomoa mpaka bodi. Kwa nini hukutunza thamani yako? Hukujali thamani yako? Hukusubiri wakati wa Bwana? Hukujiona kwamba Mungu anakuwazia mema? Ukiangalia katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 anzia aya ya 11. Natamani mume wangu anisomee, lakini sasa sauti yake haiwezi kufika kule bila mic. Yeremia 29 anzia aya ya 11. Mwenye sauti kubwa atangaza.
Tasoma.
Karibu.
Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyo. Nani ajuaye wewe ndio profesa ndani chako? Hakuna. Yaani hata pengine hata wewe mwenyewe. Nani ajuaye kwamba wewe ndio rais ajaye? Nani ajuaye? Nani ajuaye kwamba wewe ndio baba paroko wa Kipunguni? Hello. Mna padri huko? Basi nani ajuaye wewe ni sister wa Kipunguni? Anasema maana ninajua ninawawazia nini, anajua niliowapangia. Hebu endelea dada yangu, mbona umekaa tena?
Nimewapangieni mema na si mabaya,
Mungu jinsi ulivyo, Mungu anakuwazia mambo. Shida yako wewe unajiwazia mambo mabaya, lakini Mungu aliyekuumba bila ya wewe anakuwazia mambo. Mungu anakuwazia mambo. Wewe unawaza kwamba utashindwa, lakini Mungu anajua wewe ni. Katika maisha yote tambua kwamba kwa jinsi Mungu anavyokuthamini, kwa jinsi Mungu anavyokupenda, elewa kwamba anakuwazia nini. Watu wengi wanaweza wakakuwazia mabaya. Hata wazazi wako wanaweza wakakuwazia mabaya, lakini si Mungu awezaye kumwazia mwanadamu mambo. Hivyo ulivyo, Mungu anakuwazia mema. Endelea dada yangu.
ili mpate kuwa na tumaini la baadaye.
Ili mpate kuwa na tumaini. Biblia nyingine inasema siku zenu za mwisho. Kuna wakati utafika utakata tamaa, kuna wakati utataabishwa na mazingira, lakini tambua ya kwamba hivyo ulivyo Mungu anakuwazia mema. Wakati mwingine watu watakutamkia maneno mabaya, watakwambia hufai, watakuita malaya. Cha msingi kujua wenyewe wanawaza umalaya, wenyewe wanawaza mambo mabaya, wenyewe wanawaza mvuta bangi, lakini ukirudi katika Yeremia, Mungu wetu tunayesema habari zake anakuwazia mambo. Hata rafiki anaweza kukwambia I love you, lakini moyoni anakutaka tu akuharibie maisha yako. Sijui kama unajua. Umewahi kufahamu hiyo dadangu? Tumsifu Yesu Kristo. Mwanadamu anakuwazia mambo mabaya mara nyingi, ni wachache sana watakuwazia mema. Hata ukifungua biashara, mwanadamu aliyoko na biashara kama ya kwako atatamani ya kwako isiendelee, ya kwake iendelee, lakini sio Mungu. Mungu anamwazia mwanadamu mambo mema. Na kama kijana ukitembea, tembea kifua mbele, ukiamini Mungu kuna jambo ameniwekea mbele na lenyewe ni jema. Acha kutoa matairi, acha kutoa spare tairi, acha kutoa side mirror, acha kutoa injini.
Maana watu wanafikiria lazima kwa ajili ya wasichana. Wewe umeingia katika maisha unafanya masturbation asubuhi, mchana, jioni. Haya, umepewa mke. Hiyo si scraper tu. Bwana anakuwazia mema. Kwa nini unajitengenezea mabaya? Dada, endelea, malizia.
Hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba,
Hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba, halafu
nami nitawasikiliza.
nami nitawasikiliza. Ndugu zangu vijana, sasa hivi hatutaki kumuita Mungu, hatutaki kumuomba Mungu. Tunakaa kila siku ni kuwashirikisha marafiki. Imefika mahali vijana wa sasa hivi hata kumshirikisha mzazi wako ambaye yeye ndo ana maumivu na wewe unampotezea, unaenda kumwambia shoga yako umeliwa. Mimi nakwambia, yuko binti mmoja alienda kumwambia shoga yake kwamba amepata mchumba. Sasa kumbe yule mwenzake na yeye ana hamu ya kuolewa. Sasa unaweza kusimama kama utajali. Yuko binti mmoja alienda kumwambia shoga yake, kumwelezea mambo yake shoga yake kwamba kaka unaitwa nani? Kwamba Anthony ameniambia atanioa. Naye anataka kuolewa kati yenu. Na kwa imani tu, sio kwamba ni kweli. Piga makofi kwa ajili yake. Huyu anataka kuolewa na Anthony kwa imani, sijasema kwamba ni kweli. Imani ni hakika mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa na Ibrania ngapi? 11. Sasa huyu binti anataka kuolewa na useme jina lako brother Anthony. Sasa huyu na Anthony wamekwisha kumalizana. Sasa anaondoka anaenda kumshirikisha shoga yake. Huyu shoga yake kila siku akimwangalia Anthony anammezea mate. Ni kama anamuombea, anaomba kwa Mwenyezi Mungu siku moja walau Anthony ajichanganye amwambie walau I love you. Lakini haijawahi kutokea. Sasa huyu anapoenda kumuelezea, hebu mueleze mwenyewe maana sije nikatunga. Hebu mueleze habari za msiponyamaza mkatulia, ana sauti ndogo, hamtamsikia. Mueleze kwa habari kwa zali lililokudondokea. Sauti kidogo. Sauti shoga yangu hamna atakayekia. Haya tena. Amemwambiaje? Unajua sasa nyewe mnaongea, hamwezi kujua wanapoendelea. Huyu kamwambia sawa, hongera. Sawa? Na katabasamu kidogo kama mliona. Sasa ya hilo limeisha shoga yangu, umeshalibumbulua. Nenda sasa kaendelea na maandalizi ya harusi. Alafu mimi namtaka huyu sasa aende akalivuruge. Ehe, wewe sasa. Kutoka kwa shoga yako mpendwa kwamba Anthony anataka kuchukua jiko. Na wewe Anthony unampenda. Sasa huyu anaweza kwenda kwa Anthony akasema chochote, anaweza akasema hata huyu dada ana ukimwi, anaweza akasema chochote kuhakikisha kwamba haolewi. Yaani anaenda kumharibia. Kwanza ataanza kwa kumpongeza, lakini atamalizia kwa kumponda na biashara itakuwa imeisha. Dada, nenda kalikoroga. Kwa Anthony. Kaa na Anthony sasa. Tulieni, hamtasikia. Msipotulia hamtasikia, sauti yake ni ndogo. Nenda kama yani muharibie, muharibie, wewe unamjua wewe, muharibie. Anzia popote. Sasa mnajua mkiongea hamtasikia. Muharibie.
Sasa huyu mshikaji amekutana na huyu, nawasaidia kwa sababu sauti zao kidogo za mapozi kidogo. Kwamba huyu amemweleza kwamba nimesikia unataka kumwoa fulani, lakini kamwambia mwenzako yani ile inajulikana, mtaa mzima yule sio, anaumwa. Huyu jamaa akasema unasemaje? Maana kumbuka anampenda. Sasa wewe mwambie utakachomwambia, ama kwa kumponda ama kwa kumkubalia, alafu mwachane.
Kwa hiyo wewe ndo kakutuma uje uniambie mimi hivyo au wewe ndo? Ndio hivyo ilivyo. Basi poa. Nitamalizana naye.
Haya, shoga yangu umefanikiwa. Sasa huyu pamoja kwamba hata kama amemponda huyu, mawazo kichwani, mimi ndo nilikuwa nakufa hivi hivi. Sasa akikutana na yule, kwanza wewe shoga yangu siku hizi simu unapata tangu huyu kidudu mtu kapita. Unajua kitakachotokea, akipiga simu ataambiwa nipigie baadaye niko busy. Zamani haikuwa hivyo. Kwa hiyo tayari unajua kabisa huyu ameshamshirikisha mtu ambaye sio sahihi mambo yake. Lakini naomba niwaambie, kaka unaweza kwenda kukaa. Naomba niwaambie pia, unapokuwa katika hali ya ujana, ili kutunza thamani yako ni kuangalia pia aina ya marafiki ulio nao. Aina ya marafiki ulio nao. Kuna marafiki wengine watakuangamiza. Wapo humu nguni? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuangamiza kupanga ni kuchagua. Mimi nionavyo Kwa sababu gani shoga yangu, hebu niambie. Shoga yangu mwingine hapa anaweza kawa nani? Wewe. Kwa shoga yangu basi. Kuangamizwa ni wewe mwenyewe. Nani kati yenu anajua kuimbisha wasichana kuliko wote? Mtajeni tu jina hapo aje hapo. Mwanaume mimi nataka. Paulo, come brother. Paulo njoo. Njoo brother Paulo. Tumsifu Yesu Kristo, tunaendelea. Tunaendelea. Haya, huo ndo muimbishaji wa nani wa kipunguni. Vibaya. Sasa maisha haya uliyopewa kama zawadi, unaposhindwa kuyathamini na kuyalinda, nini kinatokea? Njia mojawapo ya kulinda thamani yako kwanza ni kuwa jasiri. Mwambie jirani yako jasiri. Kujiamini. Ukishindwa kujiamini, watu wengine watakuaminisha usichokiamini. Sasa nasikia wewe ndo mtaalamu. Basi ngoja kwambie. Acha nao kwanza, mimi kukuangalia ni kama padre mtarajiwa. Sasa nataka tu wewe, yani wewe unakuwa tu mwalimu mwenzangu wa kumwimbisha huyu dada kwamba unampenda ili hao waelewe. Haya. Someshe. Someshe. Tumsifu Yesu Kristo.
Sikilizeni mpate uhondo basi.
Hiyo ndio faida ya kukaa nyuma. Haya, twende tuendelee. Wewe yaani kweli mshikaji anaweza ukaimbisha hivyo kama unasali? Sikiliza bana, acha mambo ajabu. Kuna mmoja ingiza humu.
Hivi ni kweli hamna sauti? Mmeangalia, lakini hata kama hamna sauti si mmeiona hii movie eh? Walau mapicha picha. Naomba nipate mtu mwingine. Kaa pembeni, usiende mbali. Mwingine, dada mwingine. Nataka waimbishe watu wawili. Njoo dada. Sasa wakati anaendelea kuja, wewe jiandae kumtokezea. Msomeshe na huyu, yule ashaondoka, wala usimuone. Msomeshe huyu. Tumsifu Yesu Kristo. Mmeona tofauti ya huyu na yule?
Ndio.
Wangapi wanaweza wakaielezea? Nyosha tu mkono wako, elezea tofauti ya alipotongozwa huyu na alipotongozwa yule. Simama juu, simama juu, nataka kusikia sauti yako.
Huyu dada huyu alikuwa hajiamini kati anaambiwa maneno mazuri. Dada yule kule alikuwa anajiamini bali akawa anamjibu kabisa.
Wow, makofi na vigelegele kwake. Nimesema ili kutunza thamani yako ni lazima kujifunza kuwa mtu mwenye jasiri na mwenye kujiamini, sawa? Huyu dada alikuwa amemkabili macho kwa macho, kama mnaona huyu mshikaji mpaka akawa anatafuta maneno na kuangalia pembeni. Lakini alipokutana na huyu, tumsifu Yesu Kristo. Yaani wewe unaambiwa tu ela umeshakuwa ndondo tayari. Ya tena huyu mbaya zaidi na kageuka, ukigeuka unapigwa.
Kwa dada yake.
Wewe. Zamani kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe ni mtu na ndugu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninachotaka kusema ni nini? Mungu amekuumba ukiwa na thamani. Ukiwa umeshatambua kwamba wewe una thamani na umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na una ujumbe wa Mungu. Nimesema kila mtu ana kusudi la Mungu wapi hapa duniani. Kuna mtu hapa anatakiwa awe daktari. Je, akibeba mimba akiwa form 6 kinaeleweka tena? Si anaanza kunyonyesha na kupoteza mwelekeo? Kuna mtu anatakiwa awe baba wa watoto, akiharibu kila kitu kuna kitu hapo. Kuna mtu anatakiwa awe mama mwema, wakati mwingine ni mke wa rais. Akicheza hapo katikati kuna kitu huko mbele. Kweli maandiko yamesema anatuwazia mema, lakini hayo mema lazima tuyalinde kwa ujasiri, tuyalinde kwa kujiamini. Usifike tu mahali unakutana na mtu anakwambia dada wewe mzuri, unakuwa ndondo. Hapana. After all ni mzuri kuliko nani bwana? Kwa nini mtu anakuimbisha? Alafu mimi kinachoniuma ni kwa kina dada. Dada yangu naomba uje tena. Nitakuita mara nyingi sijui kwa nini. Naomba uje tena. Kwa nini wewe unakubali kudanganyika wakati wewe una maisha yako, una safari yako ya wokovu? Kuna mahali ambapo Mungu anataka ufike na anasema hapo mahali atakufariji na kukupa tumaini. Na Mungu anasema kwamba wewe una mission, umekuja kwa kusudi la Mungu. Kwa nini haulisubiri kusudi la Mungu, unaishi makusudi ya watu wengine? Kisa tu unapenda kudanganyika. Wakina dada wanapenda kudanganyika. Wadada ukiwaambia ukweli wanakasirikaga. Umeshagundua hicho kitu? Nani aamini? Kama kuna mtu aamini anyoshe mkono.
Kweli kabisa.
Sasa mbona mnasema wenyewe? Ni kweli? Njoo. Kama ni kweli, naomba umsifie huyu dada nywele zake alafu tuone kama ni kweli. Sasa unasikia? Huyu jamaa anaonekana ndo muimbishaji alafu mlinipoteza sana. Huyu dada alimwambia kwanza amekuwa amependeza akasema, ulisemaje? Asante. Akamwambia nywele zako nzuri akasema asante. Umesema pia asante na ile. Sasa hizi nywele zako.
Alipoimbishwa akija nyumbani, mimi mtu aliyeimbishwa akifika nyumbani huwa anajua, sababu nasoma psychology. Sasa yaani unamuona kula yani ugali kama anapotea mpaka mahali pa kuweka kwenye mdomo yani. Sasa tumeenda naye, mimi huwa na tabia ya kujishusha. Tukapiga mastori ya town, akashuka. Nikamwambia hebu niambie, hakuna mtu yeyote ambaye anakupenda? Hamna mamdogo, hamna. Nikamwambia acha basi hizo. Basi tumeenda, akaniambia yuko kijana mmoja, nasoma naye, walikuwa wako form 5. Anasema tuko naye form 5 pale. Amekwambiaje? Anasema amesema atanioa. Akili matoka. Nikaendelea kuwa mvumilivu. Nikamwambia mkioana alafu inakuwaje? Sasa alafu tunaenda kuishi maisha yetu, alitaja Masaki, alitaja mahali pazuri zuri tu. Nikamwambia okay sawa. Nikamwambia mtapata wapi hela ya maisha, maana kama umri wenu bado mdogo. Akanambia tutakuwa chuo. Na nikijitahidi sana nakujaga na DC. Akanambia tutakuwa chuo kikuu, kwa hiyo chuo kikuu. Wakati ananisemesha mimi niko nasoma chuo. Na kwa bahati mbaya kumetokea migomo ya vyuo vingi na mimi niko nyumbani. Akanambia tutakuwa chuo, mamdogo kwani si mnapewaga kama 700,000 hivi 500,000? Nikamwambia ni kweli. Boom tunapewa. Akanambia tutakuwa tunatumia hiyo boom kwa kuanzia. Hajajua hata kama atafaulu form 6. Lakini ana ndoto za uongo, ndoto za kudanganyana. Wewe mtu kama hapa unakuta hapa eti mtu eti ana demu wake eti hapa hapa. Alafu eti ana kijana yuko hapa hapa. Alafu eti anamwambia nitakuoa. Anamwambia eti mtu hapa mmelingana hivi unavyoangalia. Eti kuna mtu hapa ameshaambiwa ataolewa hapa. Na yule anayetaka kuoa anaamka asubuhi anamsalimia baba, mama na wajomba walioko ili apate chakula cha mchana. Lakini akija huko anakwambia you are my wife too. Na wewe unasema eh. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaambie ukweli, sio rahisi kihivyo kuoana na mtu ambaye mmelingana umri, tena kwa umri mdogo namna hii mkaoana na mkabaki salama. Miujiza ipo, lakini sina uhakika kama huu muujiza uko kwako. Tumsifu Yesu Kristo.
Niwape muujiza.
Kaka yeye amepata muujiza, anataka kushare. Muujiza upo, sawa? Lakini
Tumsifu Yesu Kristo.
tumsikilize.
Mtegemee Mungu ila inawezekana. Mimi mke wangu ambaye sasa hivi ni miaka 19 ya ndoa alikuwa rafiki yangu akiwa darasa la 6 na mimi nikiwa subirini kidogo. Kwa hiyo toka mwaka 91 mpaka 2003 tumekuwa marafiki kwa miaka karibu 13.
Hatugombani.
2003 ndo tumefunga ndoa. Sawa, mpaka sasa hivi, na tuna watoto watatu, wavulana wawili na msichana mmoja. Kwa hiyo mtegemee Mungu, lakini kuna vingi vya kujitahidi kuvumiliana, kuombeana, kusameheana ili muende pamoja.
Muujiza upo. Lakini sina uhakika kama utakuwa wa kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Mnasoma form 1, walau hata kaka ametaja kitu kidogo kina logic kwamba walikuwa darasa la ngapi na yeye form. Yaani walau, lakini uniambie eti mnasoma form 4 mtaoana, muujiza lazima utendeke hapo. Kwa sababu baba Cha kuoana. Mlikuwa katika kipindi ambacho mnatakiwa msome, mpate utulivu wa masomo, muweze kufika mahali mjiajiri. Unaoa mke, una cha kumpa, unategemea eti utaenda kuomba unga kwa mama. Hiyo sahau. Tengeneza maisha, pambana na maisha ili ukioa upate nafasi. Hasa kwa kina baba ni muhimu sana kuchacharika. Kwa nini? Kwa sababu utapoteza heshima yako. Mungu alipomuumba mwanadamu katika mke na mume, alitanguliza mwanaume, na mwanaume huyu ilikuwa ni yeye atafanyika kichwa na huyu mama naye atakuwa wapi? Pale pale, wakihudumiana na kusaidiana. Lakini ni lazima ukifika kwenye nyumba utambue baba yupo. Wakati mwingine tunaenda kwenye nyumba zetu hatujulikani kina baba kama tupo. Kwa nini? Pale Mungu alipokusudia tukae, uwepo wa Mungu alipotaka tukae kwenye ule uwepo ule, tumeshuka tumekaa wapi? Hutanielewa, lakini utakapoingia kwenye ndoa, kwenye familia, ukamkuta mama ndo anasomesha watoto, mama ndo analeta chakula, mama ndo anafanya kitu, ukimuuliza yule baba ambaye ameshaamua amekuwa frustrated, ni kwa Kiswahili nini? Amechanganyikiwa. Ameamua kujichanganya au kuchanganyikiwa.
Amevurugwa.
So, jibu atakalokupa atakwambia mke wangu na watoto hawaniheshimu. Heshima inajengwa. Ukienda katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano namba 920 anasema wabatizwa waamini wote katika huduma na utendaji wanapewa mzigo wenye heshima. Ukitaka uwe na heshima lazima ujiheshimu na kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu amefanya nini? Amekuita. Sio kila kitu afanye mama. Tuna kizazi ambacho kila kitu anafanya mama, si sawa sawa. Imetokea kwamba sasa hivi wa vijana wenyewe sasa hivi wanataka kufanya nini? Kuolewa. Anaangalia sugar mami, mtu mwenye hela, kwa sababu hataki kazi, hataki kujituma, anaenda kumwambia baby, unaambia mamako baby, shame upon you. Unakuta wewe ni binti mdogo, babu yako unamuita. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiangalia hapo ni uvivu, ni kushindwa kuwa kile ambacho Mungu amefanya nini? Ametaka uwe. Hivyo ndugu zangu, tunaalikwa kubeba mzigo wenye heshima ili tuweze kujiheshimu. Ni lazima tuiheshimu maisha yetu, na wengine watafanya nini? Watatuheshimu. Unaweza ukasomea sasa, sijui nani mwenye sauti. Unaweza kusomea ngoja asogee walau katikati pale. Nataka sasa tuangalie kwa nini vijana wengi hawaheshimiki.
Naenda kusoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Tumsifu Yesu Kristo. Timotheo anamwandikia, Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia mtu yeyote asiudharau ujana. Yaani hakuna mtu anayepaswa kukudharau yoyote kwa cheo chochote. Neno la Mungu linasema mtu yeyote hapaswi kukudharau. Kwanza umeona mwanadamu alivyofanyika kwa nguvu kubwa, jinsi alivyofanyika kwa heshima kubwa. Haupaswi kudharauliwa na mtu yeyote, hata mzazi wako hapaswi kukudharau. Sasa Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia mtu yeyote asiudharau ujana. Sasa kwa nini katika jamii yetu, katika kanisa na katika mazingira yetu, nataka nisikie watu wawili watatu wakiniambia kwa nini vijana wanadharaulika. Nyosha mkono wako tu. Hamjui au wenyewe mdharauliki huko mitaani?
Hapa mkono.
Karibu. Sababu hawajiheshimu. Mwingine? Karibu.
Tabia na mwenendo tunaoishi katika jamii.
Tabia na mwenendo wetu katika jamii. Kitu kingine, kwa nini watu hawatuheshimu? Wazazi hawatuheshimu, hawatupi hata maduka yao tuuze, hawatupi magari yao tuendeshe. Nini hawatuheshimu? Heshimu brother. Kwa kushindwa kutimiza wajibu. Mwingine? Paulo amesema mtu yeyote asiudharau ujana wetu. Tupaswa kuheshimiwa. Kwa nini tuheshimiwi dada? Karibu.
Kwa kutokutambua thamani yetu.
Kwa kutokutambua thamani yetu. Kule nyuma wawili wote simameni. Simameni hapo, mtashauriana naye ataongea wa kwanza. Ehe. Amechukua pointi zako, pole. Ehe, wewe na yako imechukuliwa. Lugha mnazotumia. Ehe. Kwa nini mnafikiri fikiri kwa nini? Hata pale nyumbani kuna watu hawakuheshimu heshimu, wanakuchukulia poa tu. Kwa nini? Yaani wanakuchukulia poa. Tumeshasema hapo wewe ni wa thamani, lakini kuna watu hawaoni thamani yako. Karibu brother pale nyuma.
Mimi naona tuheshimike muda mwingine kwa sababu hatuna hela.
Kwa sababu hatuna hela. Kwa sababu ya mavazi. Ehe. Wewe unafikiri kwa nini? Yaani unafikiri kwa nini hao washikaji hawakuheshimu? Kwa nini? Kwa nini wanakuchukulia poa? Kwa sababu hatuna hela. Sasa hivi bado natafundisha namna ya kutengeneza hela. Kuanzia sasa hivi brother utaanza kuheshimika kama utafuata kanuni za kiuchumi. Anasema Paulo sasa, anasema ili, angalia mambo aliyozungumza Paulo matatu ya msingi ili utunze heshima na thamani yako. Mambo mnazungumza tu haya yanayosema Paulo kwa Timotheo. Anasema uwe kielelezo
Kwao waaminio katika usemi na mwenendo.
Ehe. Katika usemi, katika nini ndugu zangu?
Usemi,
Katika usemi. Ndugu zangu, ukiona una mtoto, na nyinyi mtapata watoto sawa eh?
Ndio.
Ukaona una mtoto ambaye anakuja anakuambia, "Oya dingi, sasa unajua kule skuli wanazingua." Yaani tayari kama mzazi kuna kitu unasikia ndani, yaani unaona kama vile unatengeneza teja fulani. Maana katika usemi, namna yetu ya kusema tunaweza tukapata haki yetu au tunaweza tukafanya nini? Maana sasa bi mkubwa, unajua, bi mkubwa mamako, yule ni mamako ujue. Unajua bi mkubwa unajua pale wanazingua zingua hata kutoka hapo kwenye semina. Vipi semina imeendaje? Ah, dingi yani unajua yani wametuchukulia poa kweli, yani wametupa chakula kidogo yani, afu na washikaji zangu wako pale. Unaona anajieleza huyu. Ukiangalia anapojieleza unaanza huyu nikimpeleka Kariakoo ile duka atachoma moto. Kuna namna ambavyo tunaongea lugha zetu hazina utukufu wa Mungu ndani yetu. Unaenda unaomba, hata unaenda kuomba ajira, unasema unaenda sasa, unajua mimi nilikuwa na nani nasoma, katika kusoma kule washikaji wakazingua zingua, tuka nani tukawa tumefukuzwa. Kwa hiyo sasa mimi nikawa nimeondoka, nikakutana na washikaji wengine. Yaani mtu anakuangalia, baadaye anakuambia nenda nitakuita. Yaani kuna lugha ambazo kwa kweli tunachukulia ni poa, lakini hazituuzi kwa watu, hazitupi heshima. Sawa ndugu zangu, lazima uangalie unaongea, usemi wako ukoje. Ubadilishe namna yako ya kuongea, ubadilishe namna yako ya kuhusiana katika maneno na wengine. Hivyo ndivyo utakavyotengeneza heshima yako. Jambo lingine Paulo anasema nini?
mwenendo
Mwenendo, namna yetu ya kuenenda katika utii, katika uaminifu. Unapewa hata hela, unaenda kule unanunua, labda umeambiwa kanunue kitu fulani, lakini mzazi hana uhakika kama utarudisha. Hana uhakika, roho inauma. Ndio maana saa nyingine akitaka kutuma na chenchi kabisa. Unaenenda hajui kama utafika salama. Amekutuma Kariakoo, lakini hajui kama utaelekea Kariakoo au Buguruni. Hana uhakika utaishia wapi. Lakini wewe ukiwa na mwenendo mzuri, ukasema naenda Viwawa, ukiwa unajulikana mwenendo wako ni sahihi, wazazi wote watajua unakwenda wapi. Kuna watu leo hawajaja semina kwa sababu mzazi hana uhakika kama atafika. Yaani kwa namna yako tu unapoteza heshima yako, unapoteza haki yako. Mwenendo wako unavyoenenda katika maisha ya kawaida, unavyotenda katika maisha ya kawaida, unapoteza kuheshimiwa. Anasema nini kingine?
na katika upendo na imani na usafi.
Na katika upendo, upendo unaozungumzwa hapa sio ule wa I love you, I miss you, nikinywa maji kwenye glasi na kuona. Hapo unajua mimi kuna kitu sikielewi sana. Hivi wewe mtu anawezaje akakwambia eti sasa nikilala, anasema hivi, sijalala usiku kucha na kuota. Unajua angesema akilala ina mata kidogo.
5,000 tu dia, anakwambia nipe yote. Unachukua, unampa yote, anaenda ananunua vocha, anapanda bajaji, wewe unatembea kutoka Manzese mpaka Kariakoo, alafu bado tena unataka ukope vocha umuulize kama amefika salama. Akili matope. Tumsifu Yesu Kristo. Wakina dada, halo. Mungu anawaona. Tumsifu Yesu Kristo. Sio upendo huo unaozungumzwa. Upendo huo unaozungumzwa na maandiko na Paulo anamwambia Timotheo awe nao ni upendo wa kweli, upendo ambao utasababisha wewe uumie kwa ajili ya mwenzako, na sio kwamba yani yeye ndo awe mtu wa kufaidi tu, wewe ni mtu wa kupoteza. Wakati mwingine mtu anakuambia anakupenda, kumbe hana anachopenda, anapenda tu mwili wako, na akishamaliza kuutumia anakudampo. Kutana na dada mmoja amepata mimba. Kaka mmoja anamuuliza, anamwendea mwenye mimba anamwambia, fulani unajua na mzigo wako, sio mimba, unaita mzigo eh? Sasa anamwambia mshikaji, anamwambia nani, binti anamwambia mshikaji, unajua na mzigo wako. Unajua yule mshikaji akamwambiaje? Kama ni mzigo wangu. Kwanza amempokea vizuri, akajua siku hiyo na yenyewe dili limejiongeza. Lakini alipokuja kugundua anamwambia ana mzigo, na yeye anajua mzigo ni nini. Akamwambia weka hapo nitachukua baadaye. Jamaa akasema, Yesu wa kwangu, weka hapo nitakuja kuchukua baadaye. Kawa mkali. Ukiangalia katika Samueli wa pili sura ya 13. Samueli wa pili sura ya 13 utagundua kwamba upendo wa namna ambavyo mnaufanya una madhara makubwa kwenye mwili wako, una madhara makubwa kwenye nafsi yako, una madhara makubwa kwenye maisha yako. Ukienda katika Biblia katika Samueli hiyo wa pili sura ya 13, Samueli wa pili sura ya 13, utaona jinsi gani ambavyo kuna vijana wawili hapa ambao kimsingi watu wengi katika umri wenu wanafikiri kwamba ndio upendo. Kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Amnoni, na huyu Amnoni alikuwa na rafiki yake anaitwa Yonadabu. Utaenda mwenyewe kuanza katika aya ya 3. Samueli wa pili sura ya 13 utaanzia aya ya 3. Utapata kisa hicho chote ninachozungumza. Sasa huyu Yonadabu, ndio maana nimesema hata marafiki zako unaosema unapendana nao lazima uwachague. Huyu Amnoni akawa amemtamani binti ambaye ni ndugu yake kimwili. Si nyie mnamtamani mtu alafu mnaambia nakupenda? Si inatokea hivyo mara nyingi au bahati mbaya, si ndio? Bahati mbaya eh? Mara nyingi makusudi. Bahati mbaya. Bahati mbaya. Mnapendana bahati mbaya. We. Makusudi. Sasa imetokea kwa hao vijana wawili. Akawa amemtamani huyu binti na ni ndugu yake kabisa. Sasa huyu rafiki yake akamwambia, hiyo kitu mbona ni rahisi? Singizia kama unaumwa. Alafu mwambie baba yako, maana anatoka kwenye familia ya kifalme. Mwambie baba yako kwamba unataka yule nani umbu lako yule binti aje akupatie akuhudumie. Hello. Hello. Unajua kuna watu watakwambia wanaumwa lakini hawaumwi, wanataka waende chumbani kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Eti tunasema kiwawa mwenzangu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa utagundua haumwi, utakuwa umeshachelewa. Kwa hiyo akamwambia afanye vile. Utaenda kusoma, mimi sisomi neno kwa neno. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi kila siku? Kwa nini hutaki kuniambia? Rafiki yake anamuuliza. Amnoni akamwambia, nampenda Tamari, umbu la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, yani igiza. Kuna watu wanajua kuigiza humu. Oh, hata kulia analia. Ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii, unipe mkate nile, akaandae machoni pangu. Anaendelea maneno mengi kienda katika aya 6 anasema, basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Na mfalme alipokuja akafanya vile vile alivyoelezwa na rafiki yake. Lakini huyu binti baada ya kuingia katika aya 9 anasema akaitoa kiango akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula kile chakula huyu binti anamwandalia. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Halo. Kwa hiyo ukiendelea mbele utaona udanganyifu unaendelea. Ni kama anafikiri kwamba kijana anafikiria na upendo. Imeendelea mpaka ikafika saa hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho iko katika aya ya 14. Walakini yeye hakukubali kusikiliza. Akawa anajifanya nataka staki, nataka staki wakati umeshaenda kichochoroni. Yaani wewe mtu ameshakuita, umeshafika naye kichochoroni, unakojua wewe, alafu unaleta staka staki na usu. Inahusu? Ndo mjue. Ili kutunza thamani yako pia ni lazima kuangalia mazingira yanayoweza kuweza kutunza thamani yako na ujana wako. Kwa hiyo alienda. Sasa analeta staka staki. Kwa hiyo akamteza kwa nguvu katika aya hii ya 14, akalala naye. Lakini sasa ukienda katika aya ya 15, kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana. Kuna watu ambao wakishakupata hawatataka hata salamu yako, dada yangu. Biashara inakuwa imefanya nini? Watu wa mjini wanasema imeisha. Imeisha hiyo. Mazingira ya dhambi. Mazingira ya dhambi yanapelekea kushuka kwa thamani zetu. Na mara nyingi tunafikiri kwamba ni upendo, lakini upendo anaosema Paulo hapa sio upendo huo wa kudanganyana. Angalia, ni kwa dakika chache tu baada ya tendo la kumbaka. Ukiendelea kusoma mbele, akawaita watu akasema mtoeni, akafukuzwa kama mbwa. Leo anakuambia I love you, lakini baada ya muda mfupi atakwambia hivi, mimi na akili yangu naweza kumuoa nyani kama wewe. Siwaambii utani, nilikuwa nakaa na binti mmoja, tena alikuwa wa jina wangu anaitwa Agnes. Nikahisi ana mahusiano na kijana mmoja. Nikamwambia Agnes, huyu kijana sio muoaji. Hakunisikiliza. Binti akaenda akaenda akabeba ujauzito. Alipobeba ujauzito akaanza kumwambia yule kijana aliyemwambia nitakuoa sweetheart, tutakuwa wote, tutaishi pamoja, mpaka wengine wanakutangazia mpaka wataishi Masaki wakati hawana hata kiwanja Masaki. Kwa hiyo ameimbishwa yule binti akaimbika, akawa anisikilizi mimi, amemchagua yule kijana kwamba ndio mwaminifu kwake. Mwisho wa siku alipobeba mimba, alipoenda kumwambia yule kijana sawa waone, yule binti yangu alikuwa mweusi sitasahau. Alichomwambia ni hichi nilichotamka mbele yenu. Alimwambia hivi, mimi na akili yangu naweza kuoa nyani kama wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo anakuambia, leo anakuambia, leo anakuambia, baada ya muda atakuita nyani. Mwingine ni mkuta amemwambia, amemwita akamwambia, hivi mimi naweza kuwa tumbili kama wewe. Unajua inaumiza, unajua tunacheka, lakini wasichana waliofanyiwa hivi vitendo wamejeruhiwa, wameumizwa, wameteswa mioyo yao na hawaoni thamani. Ndio maana anafika mahali hata binti kijana anamwambia I love you, anamkumbuka yule wa Kilonga Wima. Kwa nini? Alimteza, alimtukana, alimharibia maisha yake. Hivyo upendo anaozungumza Paulo hapa sio huo upendo wa kudanganyana. Nikiwa chuo kuna binti mmoja aliniambia, akaniambia, dada samahani, kuna kijana mmoja alinitengenezea maigizo, akaniambia kuna kijana mmoja anataka amuoe rafiki yangu, lakini huyo kijana mmoja niliwahi kuona anaongea ongea na wewe, nahisi mnafahamiana. Akaniambia sasa huyo kijana unaonaje, anataka amuoe huyu rafiki yangu, itakuwaje? Nikajua ni yeye, nikamwambia huyo kijana amekwambia anaitwa nani?
Yule kijana alikuwa anaitwa Jumanne, lakini alichomwambia yule binti Msabato, nakumbuka alimwambia mimi naitwa Tuesday. Si ndio hiyo hiyo Jumanne Tuesday, si hiyo hiyo? Akamwambia naitwa Tuesday. Naambieni kisa cha kweli, akamwambia naitwa Tuesday. Alipomwambia naitwa Tuesday, nikamwambia, akamwambia Tuesday maana yake nini? Akamwambia anaitwa Tuesday. Nikamwambia ha, kwa hiyo ni Mkristo. Mimi namfahamu yule kijana kama Muislamu. Akasema yeye ni Mkristo anaitwa Tuesday. Na mimi nikamwambia Tuesday, unajua mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani ajui kwamba Tuesday ndo Jumanne. Upofu, umesema vizuri. Sasa katika mazingira yale yule kijana wakaenenda. Mwisho wa siku katika kupendana kwao akaenda akamwambia, nimeongea na dada Agnes ameniambia eti wewe unaitwa Jumanne. Alafu ameniambia kwamba wewe una mke. Yule kijana mimi namfahamu, alikuwa na mke na watoto wawili. Akaniambia wewe una mke na watoto wawili. Yule kijana akamwambia kabla sijakupata wewe, yeye alikuwa ameniandikia maombi ni muoe. Nikaja nikagundua kwamba ana ukimwi, kwa hiyo nikamwacha, ndio maana anatuharibia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa imeendelea, tuko chuoni, maisha ya mazingira ya chuoni. Tumeendelea, mwisho wa siku akawa haji kwenye ushauri kwangu, amependana na Chuzi, hana amwambii mzazi wake, amwambie, yaani wanaelewana na Chuzi. Mwisho wa siku Chuzi akafanikiwa kutembea naye. Alipofanikiwa kutembea naye, kesho yake anampigia simu, anamwambia usinipigie simu kwa wiki moja, nitakuwa nimesafiri. Sasa binti analia. Simu zilikuwa zinapokelewa asubuhi, mchana, jioni. Na ukitaka kujua mtu ameshakuacha, mawasiliano anafanya nini? Usitumie nguvu nyingi kujua ushaachwa. Akikwambia nipigie baadaye mara mbili, wewe jiongeze. Sasa imeenda vile, binti anakuja kwenye ushauri, ananiambia nifanyeje? Nifanyeje? Chuzi amenitenda, ameniambia. Nikamwambia sasa wewe nenda kampigie mbele, mwambie wazazi wako wanasema, alikuwa anasoma. Mwambie wazazi wako wanasema lazima unioe, usikie atasemaje. Yule kijana kwa mara ya kwanza akiwa na rafiki yake amemtumia kama dada mtu, fulani, kwa nini umempa mdogo wangu ujauzito afu hutaki kumuoa? Akamwambia, mama, mimi naitwa Jumanne, nina mke na watoto wawili, huyo binti wako kahaba na malaya simjui. Hello. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima kujua umekuja kwa kusudi la Mungu. Ni lazima kuamini Mungu amekusudia mambo mema kwa ajili yako. Ni lazima ujue wewe ni wa pekee jinsi ulivyo, wala mtu asikutamkie maneno ambayo sio wewe. Na kwa namna yoyote tunza thamani yako kwa ujasiri mwingi, kwa imani, na usikubali mtu yeyote akudharau kwa namna yoyote. Uwe kielelezo kwa namna yako ya kusema, uwe kielelezo kwa namna yako ya kutenda. Ukipewa kazi nyumbani unavyotenda, ukiangalia mko watatu lakini kuna mmoja anapendelewa zaidi, kajichunguze ukoje. Ukishajua, linda hicho ulicho nacho. Kama hauko katika track ambayo ni nzuri, uko katika msimamo mzuri, rudi. Ukirudi nenda katika njia sahihi, watakupenda, watakuheshimu, kwa sababu Mungu amekuheshimu kabla ya wao, amekuleta duniani, amekuweka kwenye hiyo familia, na katika hiyo familia anahitaji umzalie matunda, sio tu kwa hiyo familia, lakini katika kanisa na katika jamii. Kanisani kama hapa, onyesheni thamani yenu, onyesheni alama yenu, wekeni alama, sio mnakufa, mnakaa, mnaishi, mnakufa fi. Hello. Mtu umezaliwa una nguvu zako mpaka unakufa. Alisema mchungaji mmoja kwenye clip moja alikuwa anaangalia akasema, msihangaike kuwatafutia watu thamani ambao hawakuwa na thamani kwa jamii wala kanisa. Anasema mkiandika historia ya marehemu wa namna hiyo, andikeni kwamba marehemu alizaliwa, akazurura kidogo, akafa. Na biashara inakuwa imeishia wapi? Usikubali kuishi kama mtu asiye na thamani, usikubali kuishi kama mtu asiye na faida, usikubali mtu adharau ujana wako kuanzia leo, sasa, hata milele. Amina. Mungu awabariki sana.
Je, mtatamani timu hii irudi tena? Jamani, sio mimi nimesema, wao.
Ndio. Maana msije mkaondoka hapa mkaanza kuniuliza, "Father, wanasemaje juu ya semina?" Wameshasema hapa tayari. Kama wanawahitaji maana yake mmefanya vizuri, na mimi siwezi tena kuhangaika kutafuta mtu mwingine basi isipokuwa ninyi, na wale wengine ambao wamekosekana leo naamini wataweza kuungana na sisi siku nyingine. Basi nitaomba msimame niwape baraka. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ukiingia YouTube unaenda unaandika Maternal Lives, utaona ni channel yake kaka Pasco Maziku na dada yetu Melania. Mule huwa wanaweka mafundisho yao. Kwa hiyo hata hii yote ambao wamefanya hapa utaiona huko. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaangalia, na kama umeonekana basi unaweza kuwalingishia watu kule utakapokuwa kwamba na wewe umeonekana kwenye video. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Mungu Baba Mwenyezi, sifa na shukrani ni kwako kwa siku ya leo. Imekuwa njema sana kwetu. Asante kwa upendo wako. Asante kwa baraka na neema zako. Tunakushukuru kwa mema yote uliyotukirimia. Asante kwa zawadi ya parokia yetu na kila mmoja. Asante kwa zawadi ya wanafamilia bora, nyumba aminifu, na yote ambayo tumeshirikishana. Tunakuomba ututumie Roho wako Mtakatifu atujalie kuyaweka kwenye matendo yale yote ambayo tumeshirikishana, ili aweze kutufaa kwenye maisha yetu, tuweze kusonga mbele kiroho na kimwili, tuweze kuzaa matunda mema mengi yatakayotufaa kwenye maisha yetu, lakini mwisho, e Mungu, utupe tuzo la maisha ya milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaukimbilia Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani mkaitangaze Injili ya Bwana.
Anapenda vijana wote, anapenda mlezi wetu, hata ndege washuhudia kama Yesu anakupenda. Oh, wanaimba wakisema chiri chiri chiri. Oh, unataka nikueleze kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda ndugu? Ampenda mlezi wetu, anapenda vijana wote, wachungaji washuhudia kama Yesu anakupenda. Oh, wanaimba wakisema jina la Bwana litukuzwe. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe?